Nini tena?
Shemeji, sabuni imeniingia machoni.
Nini shemeji? Sabuni kuingia machoni?
Ndio.
Shemeji, basi ngoja nikachukue maji kwanza nije nionyeshe.
Shemeji, shemeji, maji hapo huku.
Wapo wapi tena?
Ndio shemeji, unaishe.
Subiri kwanza shemeji nikachukue maji.
Shemeji, maji yako bana.
Jamani, zaidi jamani.
Shemeji, shemeji, bana maji yako. Shemeji.
Shemeji acha. Huu mchezo naomba usirudie tena, sitaki. Unaelewa? Sitaki mchezo, sitaki usinishike.
Sasa mbona unajitenga tenga huko?
Hivi wewe, kwani unatafuta nini kwangu mimi? Ulichokifanya leo, haki ya Mungu, Mungu hatakuja kukusamea hata siku moja. Unanishawishi mimi nifanye upumbavu? Alafu wewe ni shemeji yangu.
Sasa kinachokufanya usogee huko kitu gani?
Sikiliza, usiniharibie Jumapili yangu. Usiniharibie Jumapili, ingia chumbani kwako katulie, niache. Yaani siko sawa kabisa.
Basi sawa. Uko sawa kweli? Lakini mimi binafsi siwezi. Siwezi kuvumilia kwa sababu una utamu wa peke yako shemeji. Alafu leo ni Jumapili, dada kaenda kanisani. Hivi au feel chochote? Ina maana vile viuno vyote vyokupa chooni bado hujaridhika?
Kwenda. Tuheshimiane. Nimesema tena tuheshimiane.
Sasa nisikwambie ukweli shemeji, wewe ni mtamu. Yaani dadangu anafaidi huko. Sasa ilibidi uenjoy, ufurahie na vile viuno nilivyokupa chooni.
Kwa hiyo una adabu, yaani unaniambia mimi maneno kama haya, una adabu kabisa. Alafu mimi ni shemeji yako. Hivi wewe ni binadamu au shetani wewe? Unaombaje shemeji yako mtamu? Kuwa na adabu, afu kuwa na mipaka. Ingia chumbani kwako. Toka. Nikwambia kilichotokea ni ajali na hakitotokea tena kwa taarifa yako.
Serious? Oh.
Niache. Utashindwa tu, pepo mkubwa. Sihitaji Sofia aishi humu ndani, nataka aondoke.
Kwa nini?
Aondoke tu, muda wake ushafika kuondoka. Kama masomo kashamaliza masomo yake, afunge vilago vyake, arudi nyumbani.
Ndio kusema ushaanza kuwa na roho mbaya au? Kwani Sofia ana shida gani humu ndani mpaka aondoke? Ni kusema anakula debe la unga au?
Mimi sipo huko mke wangu. Sipo huko kabisa. Ninachokimaanisha, mimi tabia zake mdogo wako simuelewi kabisa. Tabia yake mbaya. Na sitaki kuja kufikia pabaya. Sio kusema kumlelea lelea kipumbavu pumbavu aondoke.
Tabia mbaya. Mimi Sophie ni mdogo wangu namjua. Hajawahi kunivunjia heshima, hajawahi kuwa na tabia mbaya, hajawahi kunitukana, au wewe ameshawahi kukutukana? Tangu nimjue hajawahi kunivunjia heshima, hajawahi kunitukana, hajawahi kukutukana au kuna siku ameshawahi kukutukana?
Mke wangu mjui tu shemeji. Shemeji Sophie mjui tu. Yaani mjui shemeji Sophie jinsi alivyo. Amebadilika siku hizi, ana tabia mbaya. Anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mjeuri mjeuri. Sasa tunaishi naye wa nini humu ndani? Aondoke. Mimi sitaki kugombana naye mke wangu. Sitaki. Ila nilichokwambia ndio iko, mimi simhitaji tu Sofia kama ndani.
Na mimi nasemaje? Mdogo wangu haondoki humu ndani. Aondoke Sophie, niondoke na mimi. Chaguo ni la kwako.
Sasa mke wangu.
Sio wewe wako.
Sisi mke wangu kwa dukani basi sio kupikia. Sasa
Sababu zote. Kwa hiyo mami,
Na baadaye. Kazi njema.
sawa basi, ila usisahau kuanika vile vitunguu.
Na.
Ni muhimu sana maana vinaoteana tu huko ndani. Haya.
usipende.
Haya. Baadaye.
Saa 9 nitatoka.
Haya.
Wewe.
Vipi wewe?
Bibi mbiskuti. Hivi wewe unajionaje labda kwa mfano? Eh? Unajiona mwenyewe umefika umepatikana? Eh? Mimi yule dadangu namjua vizuri. Enzi zake alikuwa anapiga shoti mini, yule shoti nyoko hatari. Ashwili wasikulala na wanaume watano. Wewe leo unajikuta umefika uambiliki usikiki wewe kwa kitu gani sasa? Uambiliki usikiki. Kwa kipi haswa wewe?
Sawa, nimekuelewa. Alikuwa lakini sio sasa. Mke wangu wa sasa hivi tofauti na jinsi alivyokuwa zamani. Na nikwambie kitu kimoja, maneno unayozungumza hayabadilishi akili yangu. Sikutaki, sikupendi. Unaelewa?
Unajifanya wewe majibu, si ndio? Tutaonana. Na tutaona. Tupo hapa.
Toka hapa. Shemu.
Shemeji yenu lakini.
Shemu, wa shemu, shemu na kuheshimu.
Sio unaogopa nini shemeji?
Shemu niache bwana.
Bana shemeji.
Shemu tuheshimiane.
Sophie. Kwa hiyo ndo maana kila siku ulikuwa unaniambia humtaki Sophie humu ndani.
Hapana mke wangu. Huyu binti huyu kila siku ndo zake ananiforce mimi tufanye mapenzi, lakini mimi nakataa mke wangu kwa ajili yako.
Kumbe ulikuwa unataka aondoke ili muwe huru na mapenzi yenu, si ndio?
Mimi nilikuwa simtaki sababu kila siku anakataa.
Sophie. Sophie, wewe kunifanyia hivi.
Samehe.
Nimekufanyia nini kikubwa mpaka unaamua kunilipa malipo haya? Kama basi nimekukosea, naomba unisamehe.
Samehe dada.
Huyu mke wangu sio leo. Unaona ujinga wako. Kila siku nakwambia sikutaki, sikupendi. Cheki mpaka unakuja unanigombanisha mimi na dadako. Mimi nampenda mke wangu kuliko wewe mpumbavu huyu. Afu unalia nini unafiki mkubwa wewe? Mke wangu, huyu kila siku ndio ilikuwa michezo yake. Mimi ndio maana nakwambia simtaki sababu kila siku ananilazimisha mimi tufanye mapenzi.
Asanteni.
Mke wangu.
Dada, dada. Basi tuendelee.
Koma wewe. Mwana matio wewe. Shanyoya. Wewe mbona king'ang'anizi sana wewe? Uelewi? Unachoambiwa kwamba ukielewi? Nilishasema sikutaki, sikuhitaji. Halafu mimi niko hapa kwa ajili ya kazi. Dadako namheshimu, ni kama ndugu yangu kabisa wa kuzaliwa naye.
Wewe.
Na kutoka naye ndo kanipa kazi, lazima nimpe respect. Sasa siwezi kuharibu mifumo ya kazi nikachanganya na upumbavu wako unaoutaka.
Kumbe ni damu moja na sisi.
Ndio.
Hongera. Nimependa msimamo wako. You are real gentleman.
Gentleman, nimesema sikutaki na hujawahi kunivutia na univutii.
Of course. Si bado upo? Na upo kwetu, si ndio? Okay. Huwaga sina historia ya kushindwa.
Huyu mshenzi eh?
Sonwabile siyathandana.
Karibu.
Asante. Vipi dada?
Safi.
Za leo mambo yanaendaje?
Salama. Tunamshukuru Mungu.
Sasa dada, nilikuja kuulizia ile issue niliyokuomba tumefikia wapi? Maana mtaani kugumu sana, kwa hiyo lazima tukumbushie dadangu.
Sawa sawa, tena yani naona kabisa umefika wakati mwafaka, maana nilikuwa nataka nitoke niende kazini. Haya, karibu ndani.
Karibie.
Yeah.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Kweli tena afadhali umekuja kwa sababu nilikuwa na uhitaji sana. Nina mdogo wangu hapa, lakini ni mwanafunzi wa mdogo wangu.
Student.
Yeah. Sasa huyu mtoto ana michezo michezo ambayo simuelewi muelewi, yaani ana michezo ya ajabu ajabu.
Ni wa kike kiume?
Wa kike.
Ah, wa kike. Wanasemaga fresh egg.
Kwa hiyo hapa endapo mtakuwa wawili, yani mtakuwa mmenisaidia sana kwa sababu mimi muda mwingi sishindi hapa nyumbani.
Sasa dada, mimi si ndo atanisumbua kabisa, ataniletea madharau.
Hapana. Unajua wewe ni mtoto wa kiume.
Okay.
Nakupa jukumu. Kwa hiyo ni jukumu lako kumdhibiti hapa na hapa. Yaani muda wote geti liwe limefungwa. Akitoka shule ni ndani.
Sasa.
Ndani shule.
Okay, ana tabia za kurukaruka ukuta.
Hawezi hamna, yaani hana nguvu hizo za kuruka ukuta.
Basi hilo limeisha, mimi niwahakikishie hilo limeisha.
Kwa hiyo ndio hivyo, hakikisha maua yangu muda wote yani yanakuwa kama unavyoyaona.
Okay.
Hayajawahi kunyauka hata siku moja.
Sasa
Mazingira muda wote yawe safi. Kwa hiyo
mimi nadhani limeisha. Kwa hiyo nitakuwa na hapa hapa.
yeah, kuna chumba hapo utakuwa unalala.
Ah, kwa kila kitu kipo ndani.
Usijali. Kwa hiyo ni wewe kama utaanza leo kazi au kesho.
Ah, sasa hivi naanza.
Sasa hivi?
Kama kuna suti au kama nini nige tu ni sasa hivi.
Poa basi, hamna shida.
Yeah. Wewe vipi? Usishike.
Hebu acha hizo. Mimi sio wifaka mtoto. Hivi nikwambie kitu. Unajua wewe ni handsome sana. Una ngozi nyororo, shavu.
Dada, kuwa na heshima na kazi za watu. Halafu heshimu hii gwanda. Anta security imenituma hapa kufanya kazi, sio kitu kingine. Tuheshimiane.
Okay.
Tuheshimiane.
Nakuheshimu.
Hivi vitu gani tena vinakuja? Kazi sina hata wiki jamani. Wewe dada, hebu kuwa na adabu basi. Mimi nakuheshimu na wewe niheshimu basi. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi, sio mambo unayotaka wewe bana. Nakuheshimu na wewe niheshimu. Alafu taarifa zako ninazo zote. Kwa hiyo upumbavu wako ishia huko ndani kwenu, sio kwangu mimi. Usiniletee ujinga wako. Huwezi kunifanyia upumbavu wote nikafanya uasherati ambao unautegemea. Mjinga wewe. Leta imani zako za kipumbavu hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Niache basi.
Wewe una heshima.
Ndio ninayo.
Basi nitaendelea kukuheshimu sawa. Si upo kwetu? Unafanya kazi kwetu?
Ndio.
Mimi ndo bosi wako wa pili.
Sijaamini kabisa na hapa ndo naamini. Kuna watu mashetani katika hii dunia, lakini mimi ndo mkazaji. Mpaka nimeitwa security, ina maana mimi ni mlinzi bora. Hakuna mlinzi kama mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Ulishagewa pale niliposinzia ndo nitakuwa dhaifu hadi kwenye kichwa cha chini. Mjinga niwe. Vichwa vyangu vyote viwili vipo imara. Baada kiula ula. Siogopi dudu wala mende. Dada jamani. Anashawishi. Yeah. Ah!
Unashtuka.
Mbona una adabu wewe? Usinisogelee, usinishike. Umenikuta nafanya kazi yangu. Niache basi nifanye kazi yangu. Wewe unanikosesha uhuru, unanikosesha amani ndani kwenu. Vipi bwana? Mimi hapa si mfanya kazi hapa.
Kwani mimi nimekushika miguu au mikono kusema usiendelee kufanya kazi yako?
Sasa unachoka una adabu unakuja unanitekenya tekenya afu mimi namwagia maua hapa. Nikivunja maua je hapa?
Adabu ina rangi gani? Adabu ina rangi gani?
Kijani na nyeusi.
Sasa kijani si nimevaa. Sikia nikwambie.
Rudi basi.
Hey, okay, listen bana. Nisikilize.
Usishike, usishike, usishike combat. Anta security hawataki masiara na mtu.
Bana, hebu.
Sitaki usishike combat yangu.
Wewe, hebu nishike. Unakuwa kama Sio lijali bana. Sikia nikwambie.
Sasa mbona unamwagia maji bila utaratibu, lakini maji kule huwa ile lishakunywa maji mengi, wewe unakunywa unafusa.
Bana, mimi nataka.
Unataka nini? Kitu gani?
Mimi nataka.
Unataka nini?
Nataka tamu.
Tamu ipo huko ndani, kafungue kabati uchukue mijuisi na nini ule mitamtamu. So mimi mshenzi.
Mimi nataka tamu yako bana.
Hivi jamani, dadako ndo alivyoniambia ndo hivi kweli, hivi ni kweli jamani? Wewe ukoje wewe mtoto? Mbona unanishawishi alafu
Hivi kwani sikushawishi? Au mimi sio mzuri?
eh? Ah, wewe si mzuri kawaida.
Kweli. Hivi kweli.
Kawaida. Hapa nimefuata kazi, sijafuata mapenzi.
Kwa unanipa unipi?
Mimi nimefuata kazi, sijafuata mapenzi.
Unanipa unipi?
Sikupi.
Sikia nikwambie. Mwisho wa mwezi bado, si ndio? Ndio kwanza katikati ya mwezi. Tucheze patapotea.
Tapotea?
Yeah.
Unamaanisha nini?
Nikupe pesa unipe ninachokitaka.
Ah. Afu bwana, unajua una masiasa. Unajua ukizungumzia pesa unajua unaongea vitu vingine unajue. Na hiyo pesa utanipa shilingi ngapi?
Whatever you want.
300,000.
Okay. Nitakuongeza 2. Kwani dada anakupia shilingi ngapi?
Dadako ananipa 110, 110,000. Huko. Yes. Nini? Nyingi. Wewe mtoto, ili balaa sitaki kusikia tena. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Alafu hii imetokea tu kama ajali, bahati mbaya. Sitaki tena nirudie huu mchezo. Usikie?
Hujasema.
Nini?
Na ulivyo mtamu hivyo nadhani nitaacha. Ndio kwanza tunaanza.
Sasa basi ni ile 500,000 sasa. 500,000. Mtoto ana balaa. Haki ya Mungu. Kazi nitafanya kweli mimi? Ngoja niingie ndani chooni. Niendelee na ule.
Yaani sasa hivi Sophie, unajua unanifurahisha sana mdogo wangu. Yaani tangu Cholo ameingia humu ndani, yaani sikuoni unahangaika kama zamani. Hautoroki sijui shule mara kuruka ukuta. Yaani nakuona umetulia kabisa. Yaani hivyo ndio unatakiwa kuwa mtoto wa kike.
Kweli.
Yaani kwa kweli nashukuru sana, umekuwa mtoto mzuri. Yaani najivunia kuwa na wewe. Hivyo ndio inatakiwa. Wewe vipi? Kwani unaumwa?
Sina malaria.
Pole, itakuwa homa hiyo. Basi inabidi baadaye twende hospitalini.
Amna. Nitameza tu dawa nitakuwa sawa.
Haya. Hebu niambie ukweli, una mimba? Niangalie. Hebu niambie ukweli, una mimba?
Hamna.
Unajua mimi sio mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo. Naomba uniambie una mimba au?
Mimi sina hata mimba.
Ah, unataka mpaka nikuchape ndio unielewe. Naomba uniambie. Una mimba hauna?
Mimi sina.
Una mimba hauna? Niambie una mimba? Una mimba hauna? Jibu.
Basi.
Ehe.
Nisamee nakwambia.
Haya, niambie. Niambie.
Ninayo.
Eh? Haya, niambie. Hiyo
Maana nasikia kelele kelele huko ndo nilikuwa nakuja. Nini? Hey dada.
Ulikuja hapa kufanya kazi au ulikuja kumjaza mimba huyo? Na kuuliza ulikuja kufanya kazi au ulikuja kumjaza mimba mdogo wangu? Naomba unijibu. Nilikuleta ufanye kazi, nilikuleta umjaze mdogo wangu mimba.
Kiufupi. Yaani ilitokea tu bahati mbaya shetani alitawala, lakini huyu dada nani?
Ah, shetani yaani wewe, nilikuleta umjaze mdogo wangu mimba.
Mimi dada huyu kanishawishi, alafu mimi hata sikupanga kia Mungu kanibaka.
Ah, kakubaka ile. Sasa nakwambiaje wewe? Polisi inakuhusu, polisi inakuhusu.
Dada zamani, usiende polisi, sikiliza dadangu.
Mpuuzi wewe.
Nipo tayari kufanya kazi miaka miwili dadangu bure na nitalala nje ya geti, lakini dadangu, mimi usinilipe mshahara, mimi nitafanya kazi miaka miwili. Kama miwili haitoshi, hata mitatu dadangu, usinifunge.
Halo.
Usinifunge mama.
Namba chumba, yani namba 31. Kuna mpuzi mmoja kamjaza mdogo wangu mimba. Naombeni mje sasa hivi. Wewe mpuzi kama unakuja unamjazia mimba mdogo wangu wewe.
Nisikilize dada, nisikilize.
Nakwambiaje?
Huyu kanishawisha mimi nikamwambia sikutaki, akaniambia bado hujasema, utataka.